Majaliwa Joseph, kijana aliyowezesha kuokolewa kwa watu 24 katika ajali ya ndege ya Precision Air iliyotokea katika Ziwa Victoria Novemba 6 mwaka huu, amefika bungeni Dodoma leo akiwa ni miongoni mwa wageni walioalikwa. Baada ya kutambulishwa bungeni na Spika wa Bunge Dr. Tulia, amempongeza mama wa kijana Majaliwa Jackson kwa kazi nzuri ya kumlea na kumpa ujasiri wa kujiamini pamoja na mazingira alionayo, jambo ambalo lilimuibua mbunge wa Mkalama Francis Mtinga kuomba baba wa kijana huyo pia apongezwe, jambo ambalo lilizua shangwe miongoni mwa wabunge. Na baadaye Spika Dr. Tulia Ackson akampa nafasi mbunge huyo ampongeze baba wa Majaliwa. Mimi ni Bakari Chijumba, mwandaji wa habari hii ni Edwin Kamugisha.
Maliza na huyo ili wasianze kuamka wengine tena. Mheshimiwa Francis.
Mheshimiwa Spika, natumia kanuni ya 76. Wakati ukimpongeza kijana Majaliwa, ulimpongeza pia mama yake mzazi. Tunaomba mwongozo kwa hukumpongeza baba yake, jambo hili linatupa shida sana.
Waheshimiwa wabunge, mimi nitatoa, waheshimiwa wabunge, nitatoa nafasi kwa Mheshimiwa Francis Mtinga, yeye kama kauona mchango wa baba yake, yeye ampongeze huyo baba yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mtinga nakupa dakika moja, mpongeze baba yake kijana.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi. Naomba kwa niaba ya wabunge na bunge lako nimpongeze.
Ngoja, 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 ngoja. Mheshimiwa Mtinga, Mheshimiwa Mtinga, subiri kwanza, subiri kwanza. Anayeruhusiwa kwa niaba ya bunge ni spika. Wewe binafsi kama mbunge mpongeze baba yake kijana, sio kwa niaba ya wabunge.
Mheshimiwa Spika, nishukuru. Naomba nimpongeze sana baba yake na kijana Majaliwa kwa malezi mazuri ambayo amempatia kijana na kumfanya kuwa shupavu sana.
Haya, dakika yako imeisha.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Taarifa. Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, haya mambo mengine yanaweza kujadiliwa nje ya hapa, lakini nafikiri hili jambo liko dhahiri shahiri, wala halihitaji maelezo ya kwenda kutafuta sijui wapi ambapo pamejificha. Na kijana hana fursa humu ndani ya kueleza, lakini pia hata mimi namshauri yeye aendelee na utulivu akafanye hayo ambayo amepewa fursa ya kuyafanya, wala yeye asiingie hapo katikati ya wazazi hao wawili. Mimi nimempongeza mama yake kwa sababu maalum. Haya, asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Nimesema hivi, nimempongeza mama yake kwa sababu maalum. Na habari ya baba ameshapongezwa na mheshimiwa mbunge wa Mkalama. Kwa hiyo tusije tukachanganya mambo hapa. Bunge limempongeza mama.
Mwongozo wa Spika.
Asante sana.
Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Getere, nilishasema mwongozo wa Mheshimiwa Mtinga
Jambo maalum, jambo maalum Mheshimiwa Spika. Jambo maalum.
Halihusu jambo hili.
Sawa.
Usiseme sawa, halihusu jambo hili.
Mheshimiwa Spika, kwa namna ambavyo tulikuwa tunahitaji huyu kijana aje hapa, sisi tuko tayari tukutoa tamko hela zetu zikatwe kule ili apewe, kwa sababu kwa stahili atapewa vizuri.
Hujatoa hoja na haijaungwa mkono.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na ratiba iliyo mbele yetu. Katibu.
Taarifa ya Katibu wa Bunge.
Taarifa ya Katibu wa Bunge.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 35 kanuni ndogo ya pili, naomba kutoa taarifa kwamba shughuli zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya mkutano wa 9 wa Bunge sasa zimemalizika.
Asante sana waheshimiwa wabunge, hiyo ndio taarifa ya Katibu wa Bunge. Tunaendelea. Katibu.
Hoja ya kuahirisha Bunge.
Hoja ya